Na wale watu matapeli ambaye wanasumbua rais wetu, waambie tu, tuko na nyinyi. Hii wakora ambaye wanapelekea rais maneno mingi, hata wengine wanarudisha pesa ati hatutaki. Ambia rais hiyo pesa tuletee sisi pande hii. Kama kuna watu hawataki pesa, tuletewe hiyo pesa. Mbona hii watu wakati wa Shakahola hatukusikia wakiongea? Wakati watu walikuwa wanakufa, watu sijui mia ngapi, mbona hatukusikia sauti yao? Saa hii ndio wanaanza kutuletea kelele ati oh sijui nini. Hapana. Mambo ya Ukristo na udini na Kiislamu haina uhusiano na kisiasa. Mambo ya dini ni kila mtu na dini yake. Lakini siasa sisi watuachie sisi. Ukitaka kuja kuingia mambo ya siasa, vua nguo kuja. Toa kola. Kuja tulimane. Sababu sio vizuri. Wale tumepatia heshima. Wale tumepatia heshima kufanya kazi ya Mungu wanaanza kuja kufanya yetu. Wewe pastor, nikikuja kanisa yako kesho nikunyang'anye Biblia na nianze kupreach, utasikia utafeel aje? Alafu na mimi nianze kusema katika kitabu cha Dennis. Eh? Sasa msianze kitabu cha Dennis kwa hii maneno. Wewe fanya kazi yako, sisi tunafanya yetu. Ama namna gani waje? Watu hati hati. So.
Yuko hapa Leutuma amewasili, karibu sana. Karibu sana. Rasmi na maandishi pale.
Wapi vigelegele jameni?
Wapi vigelegele jamani?
Asante sana.
Naona maandishi mazuri pale.
Naona handshake.
Asante sana Bishop, pigeni makofi jamani.
Subiri wakati wowote sub county ya Kolowa serikali iweze kutangaza, lazima tudumishe utangamano, amani.
Tutaweka mpango tuone vile tutakuja hapa tuweze kuandikisha watu kwa wingi ndio waweze kupata vitabu.
Ambaye mtakaa na yeye hapa yuko amejitambulisha, lakini tutambulisha. Asanteni sana, asanteni sana wafanyi. Hamjambo. Kwa majina na atawaelezea yale yote. Asanteni sana, asanteni sana wafanyikazi wenzangu.
Tuko hapa na wenzangu ambao wame
Chichi okure kwale PS akekure le Kitok kuberur torot.
Chief. Kirwokin.
Sara.
Mzee huyu anasema yale mambo imefanyika siku hii ya leo.
My colleagues, the members of parliament, members of county assembly,
Kuanzia leo imekatika sasa. Tunasema asante Barnet.
Tukuchu kobu. Tukuchu kobu.
Kule ni mbali, wanauza mbuzi, tuseme mbuzi ni 2,000.
My colleagues, members of parliament, Mheshimiwa Cheptindu yuko hapa, alafu tuko na Chepkite.
kuhakikisha ya kwamba usalama wetu uko sawa. Ningependa wenye wako waweze kusimama penye wako. Asante sana. Hawa ni wenzetu tunaoshirikiana nao kwa mambo ya usalama. Ukimuona yeyote, tafadhali mpe habari.
Haya, pole pole, tuendelee. Tuendelee. Na atawaelezea yale yote ambayo mnastahili kusikia. Lakini kuna kitu kimoja ama mambo mawili ambayo ningependa kuelezea